Hayupo. Samani kaka, mambo?
Poa, shwari.
Shwari. Hivi huyu bwana, mbona kila nikija simkuti? Amehama au amefariki humu ndani? Maana sielewi. Kila nikija nakuta kufuli.
Hapana, sijaonana naye leo.
Na kama leo mimi kila siku nakuja hapa nakuta ili kufuli. Yaani kila nikija nakuta ili kufuli na mdai kodi yangu. Na anakimbia kimbia na nikwepa kwepa. Sasa tu hujaonana naye kati ndo mpangaji mwenzake, mimi mbona nakuwa sikuelewi?
Sijaonana naye kwa mpangaji mwenzangu haimaanishi kwamba tutaende, yani tutakuwa tunafanana kwenye ratiba zetu.
Kwa hiyo inamaanisha anatoka usiku sana na arudi usiku sana mpaka usimuone. Kwa sababu kama angekuwa anatoka asubuhi ungemuona kwenye harakati za kupiga piga mswaki, kuoga, na kama anarudi usiku mapema ungemuona pia. Sasa mwambie nimekuja kufuata hela yangu, nimetumwa hela sitaki matani. Nimemaliza. Nini unaenda wapi? Mjalana usiokuwa na haya, wenzako ndani ya dawa ya deni wanafanya kulipa, wewe unakimbia.
Mimi nilikuwa siondoki, niko nani? Eh!
Wewe acha kujibaraguza mtu mzima, sawa? Acha kujibaraguza. Hiyo michezo unafanya sisi tushafanya toka kitambo hicho, enzi za mabomu ya machozi. Mbona kuja kufanya service ushamba? Hela yangu hapa naitaka.
Sasa sikiza kwamba kitu mimi sasa hivi hela sina. Unajua maisha magumu sana sasa hivi. Maisha ni magumu, yaani kile nikitafuta sipati hela, nahangaika mchana juu usiku. Yaani sina hela dada yangu. Mimi nachokuomba dada yangu, tafadhali. Na miezi 10 tu nivumilie.
Hey, popo kanyambingu. Yaani miezi 10 unaona ni midogo? Miezi huo mwezi mmoja yenyewe shughuli. Ndio nikupa miezi 10. Baba, leo naicheue hela yangu. Panachimbika hapa bila jembe. La sivyo naingia ndani natoa kila ulicho nacho. Kwa sababu unajua dhahiri hii nyumba mimi sio yangu. Wewe unavyoshindwa kunipa mimi pesa na yule anashindwa kumtumia hela. Unadhani mimi nafanya nini hapa?
Basi sikiza. Mimi nachokuomba, naomba nikutanishe na mwenye nyumba, mimi niongee naye ili nimwambie hali yangu, labda pengine mwanamume mwenzangu tunaweza tukaelewana.
Sasa wewe maisha yako magumu, mbona unavaa vizuri? Simu nzuri. Au mademu zako unaonga nini? Unaonga nini au mademu zako? Lakini nitafanya nikukutanishe naye kwa sababu anajua mimi hela mimi napewa na wapangaji na hela. Mimi nitafanya ukukutane naye.
Asante sana dadangu. Utakuwa umenisaidia sana dadangu, utakuwa umenisaidia.
Haina shida. Ndio ulipe. Wewe mademu zako unaonga nini? Chefu lione.
Dogo. Hii sura yako hii kwa ninavyokuona. We Mohamed mtupu. Copyright. Yaani huyu mzee anajua kutafuta kopi. We Mohamed Junior. Mohamed Junior. Sema sasa babako miyeyusho, mimi nakwambia. Babako kila siku nikija hapa anamwambia mwenye nyumba, oh, huyu dogo anaondoka alfajiri, kurudi usiku. Hiyo sio tabia nzuri. Mwambie babako hiyo miyeyusho, aache uchoko. Sawa, anadaiwa kodi na kodi siwezi kulipa kirahisi rahisi. Raha ya mtu kudaiwa lazima umzungushe mtu. Sasa babako anakuwa mbea mbea. Na nakupigia mikonzi leo. Nilisema kwamba lazima nitamzuru. Kwa kweli siwezi kumzuru yeye mwenyewe na kuzuru wewe mtoto mdogo. Nini? Nini?
Wewe kijana umetumwa au?
We dogo tuli, nitakupiga viboko. Tulia. We vipi we? Babako alizingua nataka kunikolomea. Bonge la pua. Unamaliza hewa. Wewe dogo, unamaliza hewa.
Ah, naona mshapatana, mshamalizana nini? Unyama unakuwa ni mwingi.
Sisi tuachane nayo sasa. Hebu achana ule wewe. Babu mwenye nyumba yuko wapi? Nataka niongee naye.
Babu nyumba si ndio huyu? Umekaa naye hapo mnapanga mipango mambo, naona ni unyama. Shaelewana. Kama kodi hiyo miezi 10 kashakusamea nini unyama? Hapo bonge unasikia raha.
Babu mwenye nyumba ndo huyo.
Ndio huyo baba mwenye nyumba. Sasa hizi kaka.
Salama.
Samahani mwana, nimechelewa kufika. Si unajua tena majukumu.
Ah, kweli haina shida. Ndio mwenye wake. Na ndio huyu kijana.
Ndo huyo.
Ndio huyu kijana wako.
Ndo mimi mzee wangu. Ukimwangalia kama msanii mwenyewe jinsi alivyo. Ana ufupi wake mzuri kabisa.
Se dunia hii. Ah, tembea uyaone. Hauna baya baba mwenye nyumba. Hauna baya kama Nyamwito. Ah, jana hela nyingi na pua yako nzuri.